Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili. Viongozi wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza wamemshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa madai kwamba amekuwa akijihusisha na siasa badala ya kueneza amani na uwiano miongoni mwa Wakenya. Wakizungumza wakati wa hafla ya michezo katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, viongozi hao wametaka Uhuru kujiepusha na siasa ili kudumisha hadhi yake kama rais mstaafu. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Siasa zilishamiri wakati wa hafla ya michezo eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, huku wandani wa Rais William Ruto akimrushia cheche za maneno Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa madai kwamba anajihusisha kwenye siasa za nchi. Wakiongozwa na msaidizi wa Rais Ruto Farouk Kibet pamoja na waziri wa uchimbaji madini Hassan Joho, viongozi hao wamesema kwamba hatua ya Uhuru Kenyatta ya kuendelea kujihusisha kwa siasa huenda ikaleta uhasama na uchochezi miongoni mwa Wakenya.
Sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto 2027, ndio 2020, 2032 ndio hata wao wacheze kayamba letu, wacheze wasicheze.
Mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Wewe kama umetawala Kenya, my friend, you have two choices. Choice ya kwanza ni kwenda retire. Choice ya pili ni kwenda retire. Yule mtu anataka kufinance fujo ODM, tunawaambia washindwe ama wasishindwe?
Mtu atumie wasta wake. And you know it is very foolish for anyone to imagine that you'll follow a retired person and succeed. I mean, how?
Hayo yakijiri, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, ambaye pia ni naibu kinara wa chama cha ODM, amethibitisha kwamba alikutana na Rais Ruto kuzungumza jinsi ya kuendelea kushirikiana kisiasa.
Ile kamera ambayo kwamba mnataka kuangalia, mimi nawaambia, mimi nimepatiwa nafasi ya hawa waungwana walioko hapa. Kama nilienda kumwona William Samoei Ruto, shida iko wapi? Na nyinyi tena, waache hiyo kumwona juzi, nitamuona Januari, nitamuona Januari katikati, nitamuona Februari, nitamuona Februari katikati.
Sisi watu wa pwani lazima tujipange na tusikubali kupangwa tena kama vile tunafanywa kila wakati. Kuna wengine saa hii mnawaona wamekaa wanaanza kuzungumza ya kwamba ati wao ndio watatengeneza serikali wakati ule unaokuja.
Yaani wewe ni sawa kushikana naye wakati huo, lakini saa hizi kwa sababu Ruto ameamua atafanya kazi na wananchi wote ndani ya Kenya hii katika serikali ya broad base ni makosa. Tunataka kuambia sisi tumejipanga ndani ya broad base.
Matamshi ya viongozi hao yanajiri wakati ambapo siasa za nchi zinaendelea kuchukua mkondo mpya, huku vyama vikiwa mbioni kuunda miungano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Clement Masombo, KTN.